Tayari tumetoa taarifa ya Profesa Nabi kutoongeza mkataba mpya na club tumempa mkono wa kwaheri na tumemtakia kila la heri huko anakokwenda. Mchakato unaofuatia sasa hivi ni kupitia majina yote ambayo tayari CV zimetumwa ndani ya klabu ya Young Africans. Tunapitia majina haya na tunataka sasa tupate mwalimu ambaye atufikisha mbele zaidi na kufanya vizuri zaidi, kwa maana ya kutetea mataji yetu ya ndani, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Pengine kuna taarifa za Nabi kutaka kuondoka na benchi lote la ufundi hapo, taarifa hizi zipoje?
Hapana, Nabi ameondoka na mtoto wake ambaye alikuja naye kwenye sherehe za ubingwa na ndio ameondoka naye. Hajakuja Tanzania na mtu na ameondoka peke yake. Hawa waliobakia ni watendaji wa Young Africans, klabu inazungumza nao. Wale ambao klabu itaona kuna lazima wa kubakia watabaki, na wale ambao klabu itaona wamefika muda wa kuondoka wataondoka. Hapa Yanga si mtu anakuja na mtu, hapa mtu anakuja peke yake, ana negotiate mkataba wake na muda wake ukifika anaondoka, kama ambavyo ameondoka Profesa Nabi.
Na vipi kuhusiana na Fiston Mayele na Djigui Diarra, kwa sababu taarifa zinaeleza hawa wote wanaondoka na Nabi?
Fiston Kalala Mayele bado ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya Young Africans, bado ni mchezaji wa Yanga, majukumu yake wa taifa, na klabu inaendelea kufuatilia kuona namna gani inaweza ikaboresha mkataba wake.